Karibu tena ndugu mtazamaji, tumeisha muona Bangaiza, mzee Bangaiza ambaye ni baba wa familia, ana mtoto wake anaitwa Kulewa na alikuwa na mke wake anaitwa Mama Kulewa. Sasa tutakwenda kumwangalia Mama Kulewa ni mtu wa namna gani. Baada ya kumwangalia mzee Bangaiza, tutakwenda moja kwa moja kwa Dr. Ezekiel Kyogo atueleze Mama Kulewa ni nani. Karibu Dokta.
Asante sana.
Naam.
Nataka nimwelezee Mama Kulewa katika hadithi hii, riwaya hii. Mama Kulewa ni mama wa Kitanzania, lakini ni mama wa Kiafrika, ni mama mwadilifu, ni mama mwaminifu kwenye ndoa yake.
Ndio. Ndio. Haswa. Ndio.
Huyu mama alikuwa ni mama anaipenda familia yake, ni mama aliyekuwa na upendo mkubwa sana kwa mtoto wake.
Kabisa.
Na nataka niwaambie kitu hapa, kuna kitu cha kujifunza hapa.
Kikubwa kabisa.
Wa baba wenzangu, wamama wamekuwa wakitengeneza bondi kubwa sana kwa watoto. Ndio maana hata mtu alivyo sasa hivi, tukikaa hapa tuseme vipi, yani watu wana nafasi kubwa sana, wamama wamechukua nafasi kubwa sana ya maisha ya watoto kuliko wa baba.
Kuliko baba.
Kuna mzee mmoja nisikia alikuwa akizungumzia, anasema bwana, hata watoto wakirudi likizo kutoka makazini, mama wanampa kama 50, baba wanampa 10.
Anampa 10.
Wakirudi kama ni laki, mama anapewa laki, baba anapewa 30,000.
Ndio.
Kwa nini unafikiri hii inatokea? Ni kwa namna vile mama alivyochukua nafasi yake kubwa katika majukumu na alivyojenga bondi kubwa sana kwa mtoto wake. Kwa hiyo tumeona mama huyu Kulewa alitengeneza bondi kubwa na mahusiano makubwa sana na mwanaye Kulewa. Alimpenda, alimthamini, alihakikisha anamuandaa huyu mtoto wake. Unaona kuna mahali ukisoma unakuta Kulewa alikuwa anakunywa uji, mama anambembeleza kunywa uji japokuwa hauna sukari, lakini mwanangu kunywa ili uende kusoma.
Bila sukari.
Yaani mama alivaa uhusika hasa wa umama na upendo na kuhakikisha kwamba mwanaye anakuwa. Lakini wakati wa shida ya mumewe, mama huyu alipambana kuhakikisha mume wake kipenzi mzee Bangaiza anapata uzima.
Ndio.
Alipopata shida ya hati hataki baada ya kupata msongo wa mawazo, mama alihangaika huku na kule ili kuhakikisha anapata kipato cha pesa ili baba aweze kuokoa maisha, aweze kuokoa maisha ya mume wake.
Ya mume wake.
Lakini bahati mbaya akakutana na mafadhili wengine ambao tunasema wako wafadhili wa masharti. Watu wanataka kufadhili, lakini wanataka kufadhili kwa ajili ya kupata kitu. Na hili ni pana, unaweza kukuta kuna wafadhili wengine ni watu ambao wanahujumu ndoa. Mtu anaweza kuwa anakufadhili lakini kumbe anaitamani ndoa yako. Lakini kuna wafadhili wengine wanaweza kawa ni nchi jirani ambazo zinapenda kufadhili nchi rafiki, lakini zinataka kuchukua kitu kutoka kwake, maslahi.
Ndio. Maslahi.
Lakini hili tumeliona sasa kwa mfadhili yule fadhili, I think Abedi, tumemwona kwa Abedi.
Maslahi. Abeid. Abeid, yeah.
Abedi alisema, anamwambia mama Mazoea, akamtazama kwamba ninaweza nikakusaidia, lakini na mimi nataka nikusaidie.
Ndio.
Ina maana alikuwa anatengeneza rushwa ya ngono pale.
Rushwa ya ngono imejitokeza.
Lakini tumeona mama huyu alikuwa ni mwaminifu, hakujali mapesa ya Abedi, hakujali kwamba ni bosi ni tajiri, hakujali kwamba mume wake atapoteza maisha, lakini alisema kama msaada ninaupata, nataka nitoe utu wangu, niuze utu wangu, niuze mwili wangu ili nipate pesa ya kumuokoa mume wangu, katu sitaweza kufanya. Yule mama alibaki na msimamo huo, na kweli hatimaye yule baba mume wake aliweza kufariki kwa kukosa kupata matibabu sahihi.
Msaada.
Kimsingi mwingine angeweza kajihoji kwamba sasa mbona kapelekea yule baba akapoteza maisha? Si bora basi hata angemkubalia yule bwana afanye naye hata mapenzi au afanye naye chochote ili amuokoe maisha. Lakini alikataa kuuza utu wake kwa staili ile. Na niseme tu, lakini kwa jamii yetu ya sasa tujifunze, wakina mama, baadhi ya wakina mama ni dhaifu. Kunapokuwa na akienda mahali kuomba ufadhili au akiona mtu ana fedha au ana nini, yuko lazi kuuza utu ili kutatua jambo lingine. Sio hilo tu, wengine hata kwenye mambo mengine ya kawaida tu, mwingine akishakuwa anajua na michango mingi ya vikoba ya nini, yuko lazi kuuza utu wake anapopata sapoti kama hiyo.
Yeah, kwenye mambo kama
Kwa hiyo niseme tu kwamba huyu alikuwa ni mama mfano, ni mama anajali familia, lakini ni mama mwadilifu, mama mwaminifu kwenye ndoa yake, ni funzo kwenye jamii. Kwa hiyo mama Kulewa alibeba umama, alibeba uhusika wa mama kwa matendo yake.
Ni mama wa kukumbukwa.
Mama wa Kiafrika, Mama Kulewa kwa jinsi alivyoonekana kwenye kitabu hiki cha Fadhila ya Mfadhiliwa ni mama wanasema strong woman. Watu I mean, vijana wa sasa wanasema strong woman. Lakini vile vile ameonekana ni mtu mwenye msimamo haswa kabisa, madhubuti kabisa, lakini ni mtu mwenye upendo wa kweli kwa mume wake, pamoja na mazingira ya mjini yaliyokuwa na
Vishawishi.
vishawishi na changamoto nyingi, lakini bado alisimama kwenye msimamo wake. Hatimaye alikwenda kufa kwa kugongwa na gari baada ya kuwa na mawazo yamemzidi kuwa mengi kutokana na changamoto nyingi, mumewe anaumwa, mwanaye anafukuzwa karo, basi alikufa kifo cha kishujaa, naweza kusema. Mama Kulewa ni mfano wa kuigwa. Tuonane tena kipindi kitakachofuata tukichambua mhusika anayefuata. Asante sana.